Maofisa wa zimamoto nchini Marekani wanapambana na moto unaoendelea kuteketeza makazi maeneo mbalimbali ya jiji la Los Angeles nchini humo, huku vifo vikifikia 24. Miongoni mwa maeneo ambayo moto huo unazidi kuongezeka na kutishia usalama wa raia na makazi yao kutokana na upepo huo ni moto unaowaka eneo la Santa Ana jijini humo. CNN imeripoti kuwa Shirika la Hali ya Hewa nchini Marekani limetoa tahadhari kuwa kutakuwepo na hali ya hatari inayoweza kusababishwa na upepo huo, hususan asubuhi ya leo Jumanne Januari 14, 2025 na siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, upepo huo unatarajiwa kupuliza kwa kasi ya takriban kati ya kilometa 64 hadi 70 kwa saa, jambo linalotajwa kusababisha moto huo kufufuka na kusambaa kwa kasi. Nanukuu, "Hadi sasa bado hakijaeleweka. Tusiwakatishe tamaa wapambanaji wetu wanajitahidi kila wawezalo kupambana nao," amesema Kristin Crowley ambaye ni mkuu wa idara ya zimamoto jijini Los Angeles. Ofisa huyo amewataka wakazi wa maeneo ambayo hayajafikiwa na moto huo kuondoka mapema kabla hawajafikiwa na janga hilo na kuhatarisha usalama wao. Mkuu wa zimamoto jimbo la Los Angeles, Anthony C. Marrone amesema magari 70 ya kumwaga maji yameongezwa katika maeneo yenye moto huo ili kukabiliana na changamoto hiyo na kuzuia kuibuka kwa moto katika maeneo mengine ya jiji hilo. Nanukuu, "Tumejipanga kukabiliana na upepo unaotarajiwa kuanza kupuliza kwa kasi asubuhi ya leo," amesema Marrone, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa meya wa Los Angeles, Karen Bass, mamia ya wanajeshi wa jeshi la nchi hiyo wameungana na maofisa wa zimamoto kupambana na moto huo. Wengi wao wamepangwa katika maeneo ya kimkakati tayari kupambana na kimbunga cha moto kinachotarajiwa kuibuka kutokana na upepo huo. Moto ambao umesalia katika maeneo manne jijini humo umeshateketeza eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 160, eneo ambalo ni sawa na ukubwa wa mji wa San Francisco. Moto uliopo eneo la Eaton karibu na eneo la Pasadena na moto wa Palisades unaoteketeza eneo la karibu na pwani ya bahari ya Pacific tayari umeteketeza zaidi ya maili za mraba 59. Tathmini ya awali inaonyesha hadi sasa hasara inayoweza kuwa imesababishwa na moto huo ulioanza zaidi ya siku 4 zilizopita umesababisha hasara inayokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 150, sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 373. Pamoja na hasara kubwa kiasi hicho kutokea kutokana na moto huo, bado taarifa mbaya zinaendelea kutolewa na huenda hasara ikaongezeka maradufu kutokana na upepo kutajwa kuongezeka kwa kasi ya moto huo. Kwa mujibu wa idara ya zimamoto jijini Los Angeles, vifo 16 kati ya 24 vilivyotokea vimesababishwa na moto unaoteketezwa eneo la Eaton, huku vifo 8 vikitokea eneo la Palisades. Idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka na tayari mbwa wenye mafunzo ya kunusa wamepelekwa maeneo yaliyoteketezwa na moto huo ili kusaidia kubaini walipo watu ambao hawajaonekana tangu kuibuka kwa moto huo. Ofisi ya mganga mkuu wa Los Angeles imewabaini watu wawili waliofariki katika moto wa Eaton na Palisades kuwa ni Victor Shaw mwenye umri wa miaka 66 na Charles Mortimer mwenye umri wa miaka 84. Ndugu wa marehemu walipohojiwa wiki iliyoisha walisema Shaw alikuwa akiishi katika makazi yake na familia yake na mwili wake ulipatikana sehemu ya bustani akiwa na mashine ya kupalilia bustani mkononi. Mortimer, ambaye ametambulika kama mkazi wa Pacific Palisades, alifariki kwa ugonjwa wa mshtuko wa moyo akiwa hospitalini baada ya kuungua vibaya kutokana na moto huo. Kadri moto huo unavyozidi kuteketeza eneo kubwa la jiji hilo, watu wengi pia wamekuwa wakijitokeza katika ofisi ya zimamoto wakidai kutowaona ndugu zao. Miongoni mwa watu ambao hawajaonekana ni pamoja na mwigizaji Doris Kearns mwenye umri wa miaka 95 aliyeshiriki katika filamu maarufu ya Mama, ambaye mabaki ya mwili wake yanadaiwa kuwa huenda ndiyo yamekutwa nyumbani kwake eneo la Altadena. Carey, mbali na filamu yake ya Mama, pia alionekana kwenye filamu kama vile The Blues Brothers na And the Ten Commandments. Na kwa mujibu wa mjukuu wake Rory Beamer Wilkinson, bibi yake alikuwa imara kiasi kwamba haikuwa rahisi kutambua kuwa alikuwa na miaka 95. Mjukuu mwingine wa Carey, Darius Carey, aliyehojiwa na ABC7 alisema kuwa alimpeleka bibi yake katika makazi hayo kwa kutumia gari yake binafsi Jumanne ya wiki iliyoisha. Siku iliyofuata asubuhi alipowasha televisheni ndipo alipoona taarifa ikisema kuwa mmiliki wa makazi ya Carey ameteketea katika moto huo. Nanukuu, "Ilinishtua sana," alisema Carey alipohojiwa na kituo cha televisheni cha ABC7, huku akiendelea kusema kuwa kila kitu kiliteketea kasoro gari yake ya bluu, alisisitiza.
Takwimu zinaonyesha hadi sasa watu 23 hawajulikani walipo katika moto huo, idadi ambayo mamlaka zinadai huenda ikaongezeka kadri zinavyozidi kusonga na moto huo unavyozidi kuteketeza maeneo mbalimbali nchini humo. Mkuu wa polisi jimbo la Los Angeles, Robert Luna, amesema mabaki ya walioungua katika moto huo yanaendelea kubainika kila siku na utambuzi wake unaendelea kufanyika. Nanukuu, "Naamini tutaendelea kuyabaini mabaki ya miili ya ndugu zetu ambao wameteketea," alisema Luna, huku akisisitiza kuwa watu wengi wamekuwa wakifika ofisini mwake kuomba kurejea katika makazi yao na kufuatilia hali za wapendwa wao. Amesema baadhi yao wamelazimisha na kurejea katika makazi yao ambayo hata hivyo yameharibiwa vibaya kutokana na moto huo. Kundi la askari kutoka California na majimbo mengine tisa ya Marekani ni miongoni mwa watu wanaopambana kudhibiti moto huo, wakisaidiwa na magari 1400 ya kuzima moto, ndege 84 na wazima moto wengine zaidi ya 14,000 wakiwemo waliotoka nchini Mexico na katika taifa la Canada. Wizi wa mali ni miongoni mwa changamoto zilizoibuka eneo hilo ambapo hadi sasa watu wawili wanashikiliwa na polisi jijini humo kwa tuhuma za kuiba na kuharibu mali za waathiriwa wa moto huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na moto huo ambao mbali na kuteketeza makazi ya watu wanaoishi katika eneo hilo, waathiriwa wengine katika janga hilo ni mastaa wa muziki na filamu nchini Marekani. Miongoni mwao ni msanii wa muziki Jhené Aiko ambaye jumba lake lenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani milioni 6 limeteketea. Jina langu ni Mgongo Kaitira.